KASACO TV, we make it happen.
Yes, kocha Deco kwenye mic hizi, lakini pia kwenye kamera za Kasaco Entertainment TV na Captain El Milagroso. Bro, mambo vipi?
Safi bwana.
Na maandalizi labda yameendaje siku ya leo?
Tunashukuru ameenda vizuri, Mungu ni mkubwa.
Okay, nusu fainali ambayo mnapiga Alhamisi dhidi ya timu ya Ara ya kwanza, unahisi labda kulingana na mazoezi ambayo unafanya mechi itakuwaje?
Mechi ni nzuri, tunashukuru Mungu. Tunahitaji ushindi zaidi.
Mnahitaji ushindi kocha. Ni kwamba imekuwa ni mara yako ya ngapi hii unasimamia timu kama vile kocha mkuu wa timu yoyote kwa mazingira ya hapa za nje ya kambi?
Yaani mara yangu ya kambi kivipi? Hebu uliza swali.
Mara ya ngapi wewe ni kocha msimamizi wa timu yoyote ile?
Sijui kuwa kocha, lakini nimekuwa kocha kipindi hichi.
Yes, mara yako ya kwanza kuwa kocha, mafanikio yamekuwa ni makubwa zaidi. Unahisi labda mchawi anakuwa ni nani? Kitu gani ambacho kinakupa shauku na nguvu za kuweza kuifundisha timu mpaka inafika hatua ya nusu fainali, lakini pia matumaini yakiwa ni kuchukua kombe la Kasaco Cup?
Sawa, swali ni nzuri. Kocha sipo mwenyewe, tupo wengi. Na pia tunasaidiana maarifa. Mimi na mwenzangu kocha Chimanga, pia na msaidizi wetu JJ, tunapeana maarifa wote. Tunasaidiana na mpaka tunafikia hatua na hisi Mungu anatusimamia zaidi.
Yes, msukumo labda kitu gani ambacho kilikupa nafasi? Siku zote huko hapa ulikuwa bado hujawahi kuchukua nafasi ya kuwa kama kiongozi kwenye timu, lakini umechukua nafasi ya hiari na timu inafanya vizuri. Kitu gani ambacho kilikupa msukumo mpaka ukajiweka mimi nina uwezo lakini pia naweza kuwa kocha wa kwanza kabisa timu ya Alliance?
Yaani kwanza sio kocha wa kwanza, mimi ni kocha na msukumo pia imetokana na madhaifu ya timu. Kocha alikuwa amefungiwa, ikabidi nisaidie timu, na bahati nzuri kamati imenielewa ikasema mpe kwanza muda, na mpaka sasa hivi tuko wote makocha tunasaidiana kwa pamoja.
Yes, timu haina usajili mwingi tofauti na mchezaji mmoja ambaye tumemwona anaanza kwenye kikosi cha kwanza Asensio. Kikosi ambacho kilishindwa kutoka kwenye makundi kwenye ligi ya watoto wadogo, hii leo kipo hatua ya nusu fainali. Kitu gani ambacho labda cha utofauti ambacho umekileta hapa nyumbani?
Kikubwa tu ni nidhamu, nidhamu iko vizuri kuanzia viongozi, wachezaji pia na coaches.
Yes, kuna wachezaji pia wengi ambao umewabadilisha manamba kisaikolojia, pia umewajenga tofauti na wakawa ni warahisi sana kucheza kwenye namba ambazo ni tofauti kabisa na zile za zamani. Kitu gani ambacho wewe ulikisoma kwa wachezaji na ukawapanga kisaikolojia wewe kama wewe, lakini pia handhari ya mazingira ya uwanjani?
Sawa. Nahisi kitu kikubwa ni unapoangalia wachezaji, unaangalia pia na talent ya joueur. Unaweza kuona joueur anacheza namba 7 lakini talent yake namba 10. Sasa ina depend na uongozi, makocha wanaangalia tutampanga sehemu gani. Hiyo pia inasaidia zaidi.
Lengo na madhumuni kocha kwenye Kasaco Cup ambayo inaendelea na sasa hivi ni timu nne bora ambazo zimebaki, ni kufikisha timu wapi? Aidha malengo yako wewe ni kufika wapi kwenye hii ligi ambayo bado inaendelea?
Asante. Malengo ya timu ni kuchukua kombe, na tunamwomba Mungu pia tuwekee mkono tuchukue kombe, kwa sababu tuna malengo kuchukua tu kombe. Asante sana.
Ara ya kwanza ambayo imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia alimtoa key ya kwanza kwenye nafasi ya hatua ya robo fainali. Hii leo ulimtoa timu ya S ya pili kwenye hatua pia ya robo fainali, mnakutana nusu fainali. Mchezo kwa mtazamo wako kulingana na kabumbu ambayo unaona wanacheza wao, lakini pia mifumo yako, unahisi labda mechi itakuwaje kwa ajili ya kufikisha malengo ya timu pale kwenye fainali?
Asante. Nahisi timu RN ni timu nzuri na tunaenda kwa kuiheshimu, tutacheza kwa kuiheshimu, na pia timu yetu itacheza pia kwa discipline na kufuata mfumo ambao tumewaelekeza, na itatusaidia endapo wamefuata maelekezo tutapata ushindi, na yote ni Mungu atuwekee mkono.
Umewasoma vizuri timu ya Ara ya kwanza, pia una wachezaji wake unawaelewa. Mchezaji gani ambaye labda kwa timu pinzani anaweza akawa ni msumari zaidi au za moto wa kuotea mbali wakati mnacheza nao, mchezaji wa tahadhari labda upande wao?
Sijajua kama nitasema ni nani kwa sababu ile sio timu yangu. Wapo vizuri, wapo vizuri, na si pia tunajitahidi kuwa vizuri zaidi. Basi ndio itakuwa pointi kubwa zaidi.
Yes, labda kwenye timu yako matumaini ya kikosi cha kwanza, mchezo ni wa jumla, lakini pia kuna kikosi cha kwanza, ila kuna wachezaji pia ambao hawa unawatumainia kama vile wanaweza wakaleta matokeo muda wote. Fursa labda ya kupandisha timu nampa nani?
Hii timu kauli mbiu yetu najua tuko wolf.
Hii timu ni Olvo na Olvo haiwezi kuwa na bingwa. Wote tuko maolvo, tunatafuta wote kwa pamoja, tunapata ushindi kwa pamoja. Kwa sisi nikasema eti bana fulani ndo anabeba timu. Hii timu tunabeba wote kuanzia namba 1 hadi namba 11.
Yes, mchango wa Asensio ambao labda ni ingizo jipya kwenye timu unauonaje kama kocha ambaye labda ulikuwa ni nafasi kubwa ya kumhitaji kwenye timu kwenye ligi hii ambayo inaendelea?
Asante. Asensio ana mchango mkubwa, anacheza vizuri, anashikiana na wenzie vizuri na wenzie pia wanashikiana naye vizuri. Kwa hiyo nampenda, mchezaji mzuri.
Hatua ya nusu fainali ambayo ni timu nne zimebaki, wewe ukiwa ni mmojawapo, lakini pia timu ya Hodari D1 na R ya kwanza, ungepewa tiketi labda ukachagua nichague timu nyepesi ya kuweza kunifaulisha kama daraja ya kucheza fainali ya Kasaco TV Cup, ungechagua timu gani?
Asante. Kila timu ni nzuri na kila timu pia ni heshimu. Na yoyote ile itakayotokea tutacheza nayo kama kitu imepangwa na RE. Ni timu nzuri tutacheza nayo, tutacheza kwa heshima, tutawaheshimu na lengo tutatafuta tu ushindi.
Yes, D1 alisema yeye kama angekutana na Alliance kwenye nusu fainali ingekuwa ni daraja tosha zaidi kwa wao kucheza fainali ya Kasaco. Wewe unalizungumziaje hilo swala?
Asante, asante. Huo ni mtazamo wa D1. Siwezi nikaingia kwenye mtazamo wao. Wao wameona labda mtazamo ndio huo. Basi ni wao, lakini siwezi kuongelea hilo swala.
Yes, neno moja labda kwa mashabiki wa Alliance na wa Kasaco TV Cup ambao wanaendelea kufuatilia soka biriani, lakini pia mpira imekuwa ni nafasi kubwa sana kwao.
Pia nawashukuru sana mashabiki wetu, nawapongeza sana sana sana, na waendelee kuwa na mori hiyo, waje kwa wingi, wasapoti timu yao, na wapenda zaidi.
Yes, utabiri rasmi kwa kocha ambaye anaifunza timu hatua ya nusu fainali zone ya 14 Alhamisi, unawaambiaje mashabiki wa Alliance?
Nawashukuru, waje tu watupe motisha, waendelee kutupa motisha, motisha utatusaidia zaidi kupata ushindi.
Kocha Deco, Captain El Milagroso, live exclusive. Hii ni Kasaco TV ambayo inaendelea kukupa mionjo nyuma ya kamera Zedon. Kama ni mara ya kwanza usisahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.